Hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallam fi Sha'ban, maelekezo na utaratibu na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Sha'ban. Jambo la kwanza, hadithi inaeleza anna Allah tabaraka wa taala yaghfiru fiha likulli abdin illa mushrik, Allah anawasamehe waja wake wote isipokuwa mwenye sifa ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ichunguze nafsi yako, usije ukawa ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ashirku fi hadhihi al-umma, shirki katika umma huu, akhfa min dabibi namlati sauda ala safatin sauda fi dhulumati al-layl, kwamba ushirikina katika umma wa Muhammad sallam umefichikana sana kuliko mdudu chungu mweusi akiwa katika mwamba mweusi katika giza la usiku. Kikubwa sana ninachokuogopeeni nyinyi ummati wangu, ashirkul asghar, na kuogopeeni shirki ndogo. Fasuila anhu faqala arriya, Mtume akaulizwa kuhusu shirki ndogo akasema riya. Ni nani miongoni mwetu anaweza akasema amesalimika na hili? Sasa tuzikague nafsi zetu ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanasamehewa waja wote isipokuwa mtu mwenye sifa ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili ni muhimu, khuturatu shahna, hatari ya kuweka vifundo, hatari ya kubaki na vinyongo na chuki na kuhusudiana na kuchukiana na kubughudhiana. Ndugu zangu katika imani, jambo hili lau lingelikuwa halina hasara isipokuwa hii peke yake ya kwamba amali zako hazirufaishi kwa Allah, haupati msamaha wa Allah, ilikuwa inatosha kila mmoja miongoni mwetu kuichunga nafsi yake na masala ya kuchukiana pasina sababu ambazo ni za maana. Lakini la tatu ni masala ya kufunga katika mwezi wa Shaaban. Baadhi ya hukumu ambazo zimetajwa na wana wa chuoni kwamba itakapokuwa mtu hakufunga mwanzo wa Shaaban akasubiri kuja kufunga baada ya kuwa Shaaban imefika katikati kuanzia tarehe 16 na kuendelea, hairuhusiwi kufunga. Ukitaka kufunga anza mapema. Lakini yule ambaye anakusudia kufunga mwisho wa Shaaban kwa lengo la kuipokea Ramadhani, jambo hili lina makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imethibiti katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ntasafa Shaabanu fala tasumu hatta Ramadhan, pindi mwezi wa Shaaban ukifikia katikati msifunge mpaka uingie mwezi wa Ramadhani. Lakini isije ikaeleweka kwamba hii ni funga zote. Wale ambao wana utaratibu wa kufunga funga za Jumatatu na Alhamis, funga za masiku meupe, inawezekana ni funga za kulipa deni katika Ramadhan, inawezekana ni funga ya nadhiri. Funga za namna hizi zinakubalika. Iliyokatazwa ni ile funga ambayo mtu anaweka nia kwa ajili ya kupokea mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu katika imani, haya ni baadhi katika mengi ambayo yamethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mwezi wa Shaaban.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.